Umeshachukua Biblia? Kuna neno nalisikia moyoni, tushirikiane kupitia hilo. Mungu hawezi kutukusanya bila kusudi. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Amen. Huu mstari ni mrefu na hatuwezi kuumaliza wote. Tuchukue sehemu ya mstari tu. Mstari mkubwa sana. Hebu nieleze kwanza kisa na mkasa. Ujumbe wetu uko pale mbele, pale mbele tu. Mstari huo, lakini sio wote, maana ni mkubwa. Nasi tunataka tuusikilize alafu tumshukuru Mungu tuende nyumbani. Kisa na mkasa ni hiki. Mtume Paulo alianzisha kanisa Ulaya huko katika nchi ya Ugiriki kwa sasa. Chini yake kidogo kulikuwa na mji wa Korinto, na sasa hivi unaitwa Korinto hivyo hivyo, hilo jina lenyewe linaendelea. Ukisoma mipaka ya zamani ilikuwa katika mkoa wa Akaya. Juu yake ilikuwa Macedonia, na Macedonia bado inaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ilikuwa Ulaya, kalianzisha Ulaya. Lilimsumbua sana. Sasa siku moja kukatokea tatizo. Lile kanisa, wale walioamini, Wakristo wale, wakaanza kusema mimi wa Apolo, mimi nafuata Apolo, mwingine mimi nafuata Petro, mwingine nafuata Paulo, mwingine sasa mimi nafuata Kristo. Ndipo Paulo akawaambia, hiyo sio tabia njema. Sio njema. Tusigawanyike. Tusigawanyike. Kwa sababu Kristo hajagawanyika. Tusigawanyike. Ninyi mnaosema mnamfuata Paulo, Paulo kwani ni nani? Kefa, yani Petro, ni nani? Apolo, kwani Apolo ni nani? Yaani sisi mnaotutaja na ninyi Wakristo mlioamini wote kwa pamoja tu watumishi. Ndio anawaambia hiyo siri. Anawaambia sisi tu watumishi wa Kristo, namba moja. Namba mbili, ninyi na sisi tunaotajwa na ninyi tu mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo tusigawanyike. Sasa tuchukue lile neno moja tu, lile la mwisho. Alisema ya kwamba sisi na ninyi Wakorinto, ninyi wote na sisi mliotutaja kwa pamoja tu mawakili wa siri za Mungu. Sisi ni mawakili wa Mungu. Na huo ndio ujumbe wetu wa leo. Wewe ni wakili wa Mungu. Hebu mwambie jirani yako, wewe ni wakili wa Mungu. Umemwambia? Na hilo ndilo neno la Bwana. Wewe na mimi tu mawakili wa Mungu. Kule naona mjaambiana. Huo ndio ujumbe wetu wa leo. Mwambie wewe ni wakili wa Mungu. Huo ndio ujumbe wa Mungu leo. Na hicho ni cheo kikubwa. Yaani utembee unajua wewe ni wakili wa Mungu. Uishi unajua wewe ni wakili wa Mungu. Kabisa kabisa. Ni Kiswahili na sijui kama kimeeleweka eti. Ili tujielewe maana ya wakili, inabidi tulielewe vizuri hilo neno wakili. Nilikuwa nasoma Kiswahili, Kiswahili kina neno moja tu, wakili. Wakili, wakili, wakili. Lakini lugha ya Kiingereza na lugha ya Kigiriki kuna maneno matatu matatu, lakini Kiswahili kinayaunganisha Mara kwa pamoja linasema wakili. Tukope kwa Kiingereza. Kiingereza kina maneno matatu. Nimesema Greek kina maneno matatu ya neno wakili. Kiswahili kina neno hili moja. Kiingereza kina maneno matatu. Tukope kwa Kiingereza, ni jirani yetu kuliko Kigiriki. Neno la kwanza la Kiingereza, neno wakili ni representative. Hebu sema representative. Representative maana yake kwa Kiswahili ni wakili, ni mtu anayesimama kwa niaba ya wengine, ni mtu anayetokea kwa niaba ya wengine. Ukisema representative wa kata ni diwani, yaani yeye ni mwakilishi wetu kikata. Ukienda kijimbo ni nani? Ni mbunge. Ukienda kinchi, kitaifa, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyo ndo akisimama, amesimama kwa niaba ya Watanzania wote. Huyu anaitwa wakili, yupo kwa niaba yetu. Akila akishiba, huyo representative, wale wote wanaowakilishwa wameshiba. Ujumbe wetu wa leo, sisi ni mawakili wa Mungu, unahusu representative? Hapana, hauhusu uwakili wa namna hiyo. Kwa hiyo tuachane nao mpaka tufike kwenye kusudi la uwakili. Neno la pili la Kiingereza la neno wakili anaitwa advocate. Sema advocate. Advocate ni mtu aliyesomea sheria. Kazi yake ni kumtetea mteja katika vyombo vya sheria. Anajua neno linalofunga, anajua na neno linaloweka mtu huru. Mara kwa mara mtu ambaye hakusoma sheria hajui hata kusema. Yaani unaulizwa swali ya kwamba umepazoea Kigoma? Na unasema ndio kabisa nimepazoea. Maana yake kwa kinywa chako, kwa akili zako timamu umekiri ya kwamba wewe sio mtu wa Kigoma. Kwa hiyo unapelekwa kambi ya wakimbizi. Umeulizwa hivi, naona umepazoea Kigoma, naona eh? Na unasema sana, mitaa yote naijua. Maana yake kwa akili yako timamu na kwa mdomo yako umekiri ya kwamba hapa sio kwenu, kwenu ni huko. Kwa hiyo nenda kambi ya wakimbizi. Sasa kama kuna advocate mwakili anakuambia hilo swali achana nalo, nitalijibu mimi, kwa sababu amesomea maneno. Je, ndilo kusudi la ujumbe wetu wa leo? Wakili ni advocate? Hamna, sio lenyewe. Kwa hiyo hatuendelei na advocate. Neno la tatu la Kiingereza, neno wakili ni steward. Hebu sema steward. Haleluya. Steward ni nani? Steward ni mtu aliyeaminiwa akakabidhiwa mali isiyo yake ili aitumie, aitunze kwa faida yake mtunzaji na faida ya mwenye mali. Ni kama hamjanielewa hapo. Steward maana yake ni mtu aliyeaminiwa kakabidhiwa mali siyo yake, afanye mambo mawili: moja, aitunze; namba mbili, aitumie. Katika kuitumia apate faida, na faida nayoipata igawanyike mara mbili, iende kwa mwenye mali na nyingine ibaki kwa mtumiaji, kwa wakili, kwa steward. Imeeleweka hiyo? Hiyo ndiyo kusudi la Hili neno letu la leo maana yake ni nini? Kuna vitu ambavyo Mungu wa mbinguni ametuamini na kutugawia sisi kama steward ili tuvitunze na tuvitumie, tufaidike na yeye afaidike. Mshangilie Yesu kwa hilo. Huu ndio ujumbe wetu wa leo. Kuna vitu vitano ambavyo Mungu ametukabidhi. Sasa katika vitano mimi naongelea kimoja tu kwa leo. Vitano vingi vingine muna Musa na manabii watawaambia. Naongelea kimoja tu. Tena naongelea kidogo. Nitakwenda descending order, nitaanza mwisho kwenda mwanzo. Sasa mimi nachukua kale ka mwisho. Ni hivi, kabla sijataja, ni hivi, kumbuka, elewa. Mtu ambaye ameaminiwa na akapewa vitu avitunze na kuvitumia, maana yake hivyo vitu ukumbuke wewe mkabidhiwa, hivyo vitu sio vyako, kuna mwenye navyo. Sheria ya manunuzi inasemaje? Sheria ya manunuzi inasema kitu chochote ambacho unacho na huna risiti nayo, huna risiti yake, yaani unacho risiti yake huna, kisheria sio mali yako. Sasa kuna vitu ambavyo Mungu ametuamini akatupatia bure, ametuamini akatupatia bure, tuvitunze. Moja, mbili, tuvitumie, na katika kuvitumia faida itajitokeza, tuipate hiyo na mwenye mara apate faida. Nimesema kuna vitano, mimi natoa kimoja tu, kitu ambacho Mungu ametuamini. Yaani katika hivyo vitu vitano nimesema kimoja tu, nitataja kimoja na tutashughulika na hicho ambacho tunacho ametupatia ili tukitunze na kutumia tufaidike na yeye afaidike. Ni muda. Hebu mwambie jirani yako muda. Yaani nimeanza mwisho, kwa hiyo vimebaki vinne. Muna Musa na manabii watawaambia. Nimechukua hiki cha mwisho hiki. Muda. Muda. Nani ana risiti ya muda? Hata risiti feki ili tukupongeze wewe unayo feki tu ya daftari au pale mlipoandikiana, angalau kwenye karatasi ya msomi, achana na zile za kisasa. Nana nayo? Maana yake ni hii, muda ni wa Mungu. Mungu ametuamini akatupatia muda bure, ndio maana hatuna risiti. Sio wetu, ni wa Mungu, ametugawia. Moja, tuutunze. Namba mbili, tuutumie. Katika kuutumia tupate faida na yeye apate nini? Mshangilie Mungu kwa kutupatia muda. Kwa hiyo sisi kama mawakili tunaweza kutumiaje muda? Moja, tunaweza kuutumia muda na masuala ya kiroho. Maana yake ni nini? Ili mtu akue kiroho, akue mpaka afike kwenye kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo, unatakiwa muda. Muda na masuala ya kiroho ni muhimu sana. Kunatakiwa kujiombea. Maombi yanahitaji muda, na muda Mungu ameutoa. Kwa hiyo mtu akifubaa kiroho, siyo kazi ya Mungu. Watu wamezoea kusema hiyo ni kazi ya Mungu. Siyo kazi ya Mungu, ni kazi ya uzembe wako. Maana Mungu ametoa muda.
Uinuke kiroho, utumie muda na masuala ya kiroho, ujiombee, ulisome neno. Kusoma neno kunategemeana na muda. Uhudhurie ibada, usiache kukusanyika kama wengine walivyo na desturi hiyo. Unatenga muda wa kukusanyika ili mjengane kiroho. Hapo unakuwa unautumia muda, na katika muda unaotumia unaendelea kukua mpaka ufike kwenye kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Mshangilie Mungu kwa kutupatia muda. Lakini kwa muda huo kuna watu wachache hawataki kutumia muda walioaminiwa wakapewa na Mungu, ni wazembe wa kutumia muda. Kwa hiyo usipotumia muda, muda unapotea, na muda ukipotea hasara itajitokeza, na hasara ikijitokeza, anayepata hasara siyo muda, bali ni mtumia muda. Muda ni rasilimali ya ajabu, haiwekwi akiba. Ukipoteza muda leo, kesho ni mwingine. Kwa hiyo muda Mungu ametupatia uinuke, uutumie na masuala ya kiroho, usome neno. Kuna watu hawana hata Biblia. Nilipokwenda Kenya kuchukua kozi fulani ya advocacy and HIV, tulipewa kazi Jumapili moja, twende tufanye utafiti kwenye makanisa ya kilokole yaliyoko Nairobi. Tukaenda kule bwana Nairobi, hela yao iko juu sana sana, iko juu sana. Tulipoingia makanisani kule wanavaa, kule wamama wanavaa, wababa wanavaa. Ukiangalia tangu juu kwenye kisuko, amesuka international saloon. Yaani ameenda kusukwa kwenye saluni ya kimataifa, sio hapo kwa mama ntilie. Nimeenda kusuka wapi? Kwa mama Huruma. Kule ni super market, ni saluni international. Alilovaa ni vazi la heshima, ana koti, ana blouse, ana skirt, ana kiatu, sio yebo yebo. Halafu ana mkoba kule wanamuita handbag, ninyi mnaita kipima joto. Kuna hiyo mikoba ya kina mama hiyo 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 iko wapi? Hiyo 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 ndaha hiyo mkwaha hiyo mnahitaji hapa eh? Mnahitaji hapa Karera? Hii begi ya kina mama hii, si unazo hapo? Au Karera hazijafika? Imefichwa kule chini. Hiyo ndo handbag. Kule inanunuliwa, wananunua zile zinazotoka Paris. Yaani moja tena kuambia ameinunua shilingi 5,000 za Kenya. 5,000 za Kenya zidisha mara ngapi? 1,900. Yaani mpaka unakimbia. Yaani unaweza kupiga hesabu alicho nayo, yuko kwenye mamilioni ya Tanzania. Lakini mle kwenye handbag ana simu, ana chanuo, ana kioo, ana kitambaa, Ana yale marangi ya mdomoni mnayaita makeup. Yaani mdomo unakuta ni kama ndege kijui, ndege yule wa nani. Lakini hana Biblia.
Sasa swali, anatumiaje muda aliopewa na Mungu na kujenga moyo wake? Anasoma wapi maandiko matakatifu? Kuna kosa tunalolifanya na sisi wachungaji huku, watu natangaza ndoa fulani na fulani wamelavana, watafunga ndoa, waje hapa mbele, wanakuja. Yaani ukimuuliza bwana huyu mtarajiwa huyu, wote hawana Biblia wote. Si nikaona kwa waimbaji wanapoimba wanataka kuonesha wimbo wa vitendo wa kusoma maandiko, anakuja kuwazima Biblia huko mitaani, mwambie nenda kwa wauzao. Yaani nataka tuoneshe mawe ununue ya kwako kwa wauzao, nenda. Kuwa na maandiko ni muhimu ili uilishe roho yako kwa muda ambao Mungu amekupatia. Ukifumba kiroho, Mungu hana deni. Ameshamaliza, ameshatoa muda. Uinuke kiroho, utumie muda na masuala ya kiroho. Mchungaji mmoja akawa na mshirika mmoja. Washirika wenyewe ni wengi. Sasa kuna mmoja aliokoka na mke wake ni masikini waliosikinika. Yaani unaweza kuwa masikini usifike kwenye daraja la kusikinika. Yaani masikini mwenye cheo, masikini wa daraja la juu. Watu wanawafundisha hivi, ulimwengu huu ulimwengu, kawaida ya ulimwengu huu inatugawanya makundi matatu. Makundi matatu. Kundi la kwanza kabisa, daraja la kwanza ni watu wanaokula wanachotaka. Wanakula daraja la juu. Yaani hata leo akihitaji nyama ya twiga inakuja, ataipata. Itakuja kwa Twitter, kwa WhatsApp, kwa Instagram, itakuja tu. Maana yuko daraja la ngapi? La kwanza, kula anachotaka. Hilo ndio daraja la kwanza la ulimwengu, na waheshimu sana hao watu. Haijalishi na umri gani, anaitwa mzee. Yuko daraja, anakula anachotaka. Daraja la pili ni wanaokula wanachopata. Akipata katutaka siku hizo, basi anamshukuru Mwenyezi Mungu, maana daraja lake. Akipata viazi visivyomenywa ni hivyo hivyo, ndio daraja lake. Daraja lake linaitwaje? Wanaokula wanachopata. Daraja la mwisho kabisa ni wanaokula wanachopewa. Adahawe nta musosi. Na wanasema nchi za Kiafrika nyingi daraja ni hilo. Daraja kubwa ni hilo, wanaokula wanachopewa. Na wagundua lini? Nyakati za kampeni za uchaguzi. Yaani mwenye daraja la kula anachopewa, msipatane naye kwamba tukimchagua fulana anaweza kuwa diwani akatuwakilisha vizuri. Yaani mkipatana alafu akakutana na shilingi 1000 tayari. Yaani akikutana na elfu analitaka, maana daraja lake.
Anashinda naimba zingoma niwe, ingoma niwe 1000. Ewe daraja la chini, kuna kitu Bwana anataka kutendea hapa kwenye daraja lako hilo, maana huwezi kulitaja bila kuwa na mpango wa kukutoa huko. Hebu mshangilie Bwana aliyetupatia muda. Wewe ni wakili wake, wewe ni wakili wake kabisa kabisa. Amekupatia muda utumie kwa faida yako. Sasa yule mchungaji, niko kwenye hatua ya kutumia muda na masuala ya kiroho. Yule mchungaji na mshirika wake, washirika wengi, ila yule aliokoka na mke ni masikini, wakaendelea kwenye ibada, wakawa waaminifu, wakafanya hiki na kwenye maombi wapo, kwenye kila ibada wapo, kushuhudia wapo, wako vizuri. Mungu akapendezwa nao, akawapandisha daraja toka la kupewa hadi cha daraja la pili la nini? Kaja daraja la pili, kula nachopata. Amepanda kadaraja. Angalawe ngalawe. Akaendelea vizuri kutumia muda na Mungu, yeye na mke wake, yeye na mume wake, vizuri sana. Mungu akapendezwa nao, akawapandisha daraja cha daraja la kwanza, kula wanachotaka. Walipofika hapo kanisani wakafuta ibada za maombi, wakafuta vikundi vya umoja na ushirikiano kanisani, wakafuta. Mchungaji wiki mbili, wiki tatu, siku moja kaenda kushauri. Alipofika nyumbani alimkuta mwanamama, mume wake hakuwepo. Ndipo akamwambia, wewe kina mama na mume wako, mbona mumebadilika? Mlikuwa wazuri, sasa hivi mbona muonekani kanisani? Yule mama akamwambia, mchungaji, kazi nyingi nyingi. Kama leo Jumapili nimeamka nikaangalia kwenye fridge, kwenye freezer, hakuna mayai, hakuna maziwa, hakuna nyama. Ikabidi nianze kutafuta, nikakanda unga, nikaanza kusukuma chapati. Mchungaji anamuuliza, kwani huo msukumo ni unakwenda kilomita ngapi? Maana wakataza kuhudhuria kanisani. Yaani namwambia vitu vya daraja la juu, na kweli watu wa daraja la juu hivyo hivyo ndivyo wanavyoishi. Mchungaji akampa ushauri, amwambie na mume wake, kwani alisikia daraja lake liko juu. Siku moja alikwenda kwa mchungaji huyo, kina mama, kimbia kwa mchungaji, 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 Bwana Yesu asifiwe, nimekuja kwako, naomba usile usinywe ndani ya siku 3, ufunge kwa ajili yangu, maana nimesikia mume wangu anataka kuoa mke wa pili. Halo, msitukondeshe, msitukondeshe. Sinasema na wewe umeyakoroga yanywe, yanywe mwenyewe, umeyachemsha yaoge. Kama ni ushauri mchungaji alisha ukapuuza. Sasa kumpa siku 3 wasila sinywe, wakitokea wamama wapuzi 10 kama wewe, 10 kama wewe, kila mtu akupatie siku tatu tatu. Ni maombi ya kitaifa au ya kimataifa?
Ni kweli tumeapa kuwaombea, ndiyo kazi yetu kukesha kwa ajili yenu, ila sio kwa wapuuzi kama wewe. Mungu amekupatia muda utumie ili ufaidike. Ukizembea yanywe mwenyewe, na Mungu hana deni, alishatoa muda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wote wanaotumia muda vizuri, Mungu awabariki. Tumia muda vizuri na masuala ya kiroho. Kuna kina baba na wao ni wakorofi. Mwana mama mmoja akamwambia mume wake, sasa mume wangu, no, nataka niingie kwenye maombi, kile kikundi cha wana maombezi, wale wanaokesha kesha mikesha kanisani. Ndiyo, achana nao. Baada ya wiki mke akamwendea mume wangu, no, nataka nijiunge na umoja wa wanawake, ile WWTZ. Ndiyo, achana nao. Siku nyingine mume wangu, nataka nijiunge na kwaya, wale wanaorukaruka kanisani. Achana nao. Siku moja umemkataza mtu kutumia muda na Mungu wake, mwingine atauchukua. Siku moja mwanaume macho yamevimba, yamedunda, anakuja kwa mchungaji. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina matatizo nyumbani. Mke wangu hapiki wala hapakui, amekuwa ngangari kinoma. Tena afadhali umepata vitu viwili kwa mpigo, umepata ungangari na ndani yake kuna ukinoma, na lazima ufe. Mwanaume, sikiliza mwanaume, ni rahisi kufa. Huo ungangari unakufa tu. Kwa sababu mwanaume anapenda kuambiwa wewe ni mwanaume. Wewe ni mtu hodari. Akiambiwa wewe ni mbwa, wewe mbwa kabisa. Mubagabogabo ntulimwo. Anakufaga tu siku hiyo hiyo. Sisi wachungaji tunakuja na wimbo 257. Siku yako isikia waryamye ukuboko kw'abagabo. Mwache mke wako ashughulike na Mungu katika muda aliopewa, nasi tutapata ungangari wenye kinoma. Wewe ni wakili mzuri wa Mungu, amekuamini. Umepewa bure, tumia hiyo upate uwezo wa kiroho. Lakini vile vile tunaweza kuutumia muda huo huo tuliopewa na Mungu katika masuala ya taaluma. Masuala ya taaluma. Taaluma ina maana soma wewe au somesha ama fanya yote mawili. Usome huku nasomesha, fanya. Kwa sababu ulimwengu ujao ni mwingine. Ninyi vijana mlioko shule, someni, tumieni muda na masuala ya taaluma. Mkienda shule, mkienda vyuo, mumusikilize mwalimu, tumia muda na masuala ya taaluma. Mimi nimesoma na wapuzi. Nimesoma na wapuzi. Yaani siku za masomo hawa. Siku ya kufanya mtihani wa kidato cha nne, nimesomea Tabora, Olevo huko. Tumepanga mstari tunafanya mtihani. Jengo letu lilikuwa kubwa, safu nyingi tu. Mstari huu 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 na mwingine. Mimi nilikuwa humu katikati. Sasa kila mtu amepewa karatasi yake. Tuko tunafanya mtihani, nilipopiga macho chini, jengo letu lilikuwa la tiles marumaru. Sasa nikaona maji hayo hapo yanaondoka, hayo hapo.
Ni nini? Kuja kuangalia ni huyu jirani yangu huyu. Amesoma swali la kwanza mpaka la mwisho, hakuna anachokijua, varuvukizi kachomoka zinazoziba mkojo. Yaani Mungu alivyotuumba aliweka na varuvuki zinafunguka, unaiambia akili tufunguka, zinafunguka. Alafu unaiambia akili funga, zinafunga. Yeye zikafunguka bila taarifa. Mawasiliano ya akili. Mto huo hapo. Sababu ni nini? Hakutumia muda na masuala ya taaluma. Wakati sisi tunafurahia kujibu maswali na matokeo yakatoka vizuri, yeye anapata zero. Yaani unakutana mtoto. Nyie mnaosoma msitukatishe tamaa sisi wazazi. Mtoto anakuambia, baba, mama, nimepata 4. 4, 4. 4 ya ngapi? Ya 40. Masikini ya Mungu. Umeipata pataje? Maana NECTA, baraza la mitihani, linatoa 4, yani 0 ya 35. Sasa mbona wewe ni 40? Maana yake umeongeza za uzezeta 5 za kwako kwa 35 nikawa 4 ya 40. Maana yake hakuna ajira mbinguni, duniani, wala huko kuzimu endako. Hakuna ajira ya 4 ya 40. Halo, tumekataa 4 ya 40. Hebu mwambie mwanafunzi mliyekaa naye hapo, marufuku 4 ya 40. Tumia muda na masuala ya taaluma. Msikilize mwalimu, acha kucheza na muda, shughulika, utapata iliyo nzuri. Mshangilie Bwana kwa hilo. Lakini mwisho nataka nimalize kutumia muda na masuala ya uchumi. Wewe ni wakili wa Mungu. Mungu akakuamini akakupatia muda. Kwa hiyo muda na masuala ya kiroho, muda na masuala ya kitaaluma. Sasa tumia muda vile vile na masuala ya uchumi. Uchumi, kutokamo kwenye umasikini kunategemea na namna unavyotumia muda. Kuna tajiri mmoja miaka 10 iliyopita na kuendelea kurudi nyuma, alikuwa tajiri wa kwanza duniani, Bwana Bill Gates. Sasa hivi hata kwenye 10 bora ni kama ameshuka kidogo, ameshughulika na masuala mengine. Sasa hivi wapo wengine. Wapo wengine. Anasema hivi, ni nukuu hapa na nukuu usemi wake. Kuzaliwa masikini, anasema Bill Gates, kuzaliwa masikini si kosa lako. Kosa lako ni kufa masikini. Kwa sababu umezaliwa na bahati ya Mungu, amekuamini, akakuajiri kwenye uwakili, akakupatia muda. Kwa hiyo unaweza kutumia muda na masuala ya uchumi. Yaani ukiona kumekuwa subuhi na ukajinyosha ukaona uko vizuri, hata una asilimia ngapi, hata kama sio 100, una 80 za uzima, umepewa mtaji, umepewa muda wa kushughulika na uchumi binafsi. Kuna watu wanafikiri wanaishi ndotoni, wanaishi kwenye ndoto. Siku nitakapookota hela, siku nitakapookota hela nitanunua heki. Uokote hela wewe, uokote za nani? Sina kuuliza wewe unaishi ndotoni, eti kuna siku utaokota hela? Haipo. Dunia nzima wamesomea uchumi, wote Wamama na wababa wote. Zamani hata waliokuwa wanapoteza hela ni wamama, walikuwa wanafunga kwenye kanga, nafunga fundo, halafu fundo linafunguka au watu wanafungua. Sasa hivi wamesoma wote, watu wamesoma. Sasa hivi wana mabuku tu yenye mifuko na zipu juu yake. Maana yake ni kutangazia umma ya kwamba hapotezi kitu hapa. Wewe unasema siku moja utaokota, utaokota, wote wamesoma. Haleluya! Wewe cha kukutoa, tumia muda wa Mungu, fanya kazi kwa mikono yako halali, ili Mungu abariki kazi ya mikono yako. Tumepita mahali huyo kijana amesema wao walikuwa nafikiri ni migazi michikichi, kumbe ni nani? Tangawizi. Sasa wewe unaeka ngapi? Unaishi mazingira ya tangawizi kwa mkoa Kigoma, Kalela, Kigogwe, hapo hapo wapi? Jina wapi hapo? Ninyi ndo wa kwanza kinara cha tangawizi mkoa Kigoma. Sasa wahumili hite. Huna shamba, unategemea siku moja kuokota. Na sisi kanisa la Pentekoste kila Jumapili ni sadaka na harambee, na hizo harambee zinahusu hela. Wewe unasema mimi sina hela, natoa moyo wangu. Usituharibie ibada. Wakati wa kutoa mioyo mioyo, na wakati wa kutoa hela hela. Leta hela, sio moyo. Na ili upate hela, tumia muda uliopewa na Mungu, fanya kazi halali. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Tumezaa kizazi hovyo, tumekipeleka shule, kimesoma, kimepata 4 ya 40. Tunamwambia kulima, eti kulima, nami nimesoma. Kwa waliosoma hujulikani, una 4 ya 40, utaishi wapi? Njia ya kuishi ipo. Mungu ametoa muda kwa wote. Yaani hapo Mungu hana upendeleo. Tajiri na masaa 24, masikini na masaa 24. Hey, chomokamo ndani ya muda huo huo uliopewa na Mungu. Fanya kazi, Mungu abariki kazi ya mikono yako. Kuna watu, namalizia. Kuna watu huwa tunawaita waje hapa mbele tuwaombee, huwa wanatoka kapa sifuri sifuri. Kwa sababu tunataja wale waombewa, tunasema Mungu bariki hao wafanyakazi wa serikali kuu, serikali za mitaa na mashirika yasiyo ya kiserikali, yaani wale watu wanaopata hela kwenye ukuta unaokunya hela. Hivi mnaufahamu ukuta huo? Yaani kuna hawa wafanyakazi tunaowaombea wa serikali, serikali za mitaa, mashirika, baada ya siku 28 wanakwenda kwenye ukuta kule mjini kule kuna ukuta umejengwa hapo, unaweka kadi, unaminyaminya hapa, zinatoka zisizo na mkunjo. Ukuta unawatambua. Sasa wewe ukitaka kupima imani yako, peleka cheti cha kliniki uingize huko. Una imani kubwa wewe. We baba, una imani, peleka kitambulisho cha nani?
Cha NIDA au cha mpiga kura kule, kitaingia lakini hakitatoka. Maana yake poli kwanza, pale juu kuna kamera pale juu inayomulika waweka vyeti vya kliniki kwenye huku tunaokunya hela. Kwanza watakupima polisi rahisi, maana vyeti vyetu vile vinaeleza na mtaa unakoishi. Shika ruksi. Huduma ya kwanza ni kukimbizwa maweni. Maweni utapima vitu viwili. Moja, utapimwa genetic. Genetic mnaijua? Genetic ni vinasaba. Unapimwa vinasaba ya kwamba inawezekana mababu na mababu kule kwenye ukoo wako ulikozaliwa waliwahi kuwa wewe. Sasa ule wehu wa shangazi na mjomba na babu umeibukia kwako. Namba mbili, utapimwa mkojo, wagundue kwamba huna kunywa bangi, injemu lugha ya Kibongo akabonge, unasogota unavibukia mkojo, utatoa majibu. Wakigundua huna tatizo, utafungwa kwenye gereza la kimataifa, ndugu yangu. Utaunganishwa na magaidi wa kimataifa waliotaka kubomoa benki, wapelekee hela magaidi. Miaka 1000 kote, maana yake kifungo cha maisha. Mungu ametufanyia vizuri, ametupatia muda tufanye kazi. Kwa hiyo tunawaombea hao wafanye kazi, tunaombea wakulima wakubwa, wakati wadogo. Wewe huna hata shamba, unaishi Kalela kijijini, huna shamba. Kama huna shamba, hama, tuvemoe tenejo, utuondolee kiwingu. Nenda mjini, mahala ambapo hakuna mashamba. Na wale wale walioko mjini, unakuta anaishi mjini hana anachouza. Huwa na washauri ya kwamba rudi kwenu mlukoyoyo. Maana huna unachouza, rudi kule shamba tafuta, maana Mungu ametuahidi vizuri, mimi Bwana Mungu wako nitabariki kazi ya mikono yako. Maana yake kila kazi unayoifanya Mungu ameahidi kuibariki. Mfugaji abarikiwe katika ufugaji wake. Yaani mtu unaishi huna hata mbuzi, we mwanaume, ivyama vyongezeka impene nufisi, alafu kuisadaka utagu mwoyo. Kina mama ni nkoko nufise, hata kuku huna. Sinawauliza nyie, kuku hapa wanauzwaje? Kuku mmoja 15,000, 20. Mi kule majogo yangu huwa nayauza 40,000, 50,000. Nina yale ya kutoka, yale ya makuchi, wale wakati. Kuna aina tatu za kuchi, nanunua wale wakati. Ukiuza kuku 10 tu, 10 tu hapo una 400,000 na 500,000. Na unatembea mwendo wa kukanyaga nyanya sokoni. Unajua mwendo wa kukanyaga nyanya sokoni ni unanyoka sokoni, Unanyoka. Yaani ukikanyaga nyanya unasema hii nyanya fungu langu umekanyaga. Unamwambia lilikuwa na shilingi ngapi? Shilingi 200, unampa 500. Anasema kanyaga na hii. Unapata kibali ushindi, unakanyaga nyanya sokoni. Haleluya! Mwambie jirani, wewe ni wakili wa Mungu. Tumia muda, Mungu abariki kazi ya mikono yako. Nikaona kanisa moja linafundishwa hivi. Alisimama mtume na nabii akasema, kanisa, mwakani majira kama haya kila mtu ataendesha gari. Watu akasema, akaendelea, naomba kanisa wote tusimame kabla ya majira ya mwakani tuanze mazoezi ya kuendesha gari. Kanisa likaanza. Huo ni wenda wazimu, huo ni uchizi. Mungu hajagawa magari namna hiyo. Kuna kitu anasubiri ukifanya ila kibariki ufike huko unakofikiri. Hebu mpe Mungu sifa na utukufu aliyetupatia muda. Yeye atukuzwe kwa muda huo. Anataka tutowemo, atutoe kiroho, atutoe kitaaluma, atutoe kiuchumi. Sifa na utukufu kwake. Naomba tusimame mbele za Bwana.